Fahari kuwa na rais ambaye anaweza kusimamia yale ambayo kama nchi ama kama taifa tumeyapanga kuweza kuyafanya. Na rais ambaye anatupa matumaini ya kwamba tutaondokana na kuwa nchi tegemezi na kuwa nchi ambayo inaweza kujitegemea na kuweza kufanya vitu vyake vyenyewe. Sasa hii imekuwa ni fahari kwangu mimi kama kijana na kama ambaye ni kizazi pia cha baadaye. Naamini rais anatengeneza misingi mizuri ambayo tutakuja kunufaika mimi na vizazi vyangu vinavyokuja. Na pia kwa nini labda rais ameweza kufanya miradi mikubwa bila kutetereka? Alichofanya ni kwanza kupambana na ufisadi, kwa sababu tatizo mojawapo ambalo lilikuwa linaturudisha nyuma kwanza ni kukosa dhamira kwa viongozi wetu wa kisiasa, kwamba walikuwa wanaongea lakini wanashindwa kutekeleza. Lakini tunaona kwamba Rais John Pombe Magufuli anavyosema nitajenga kitu fulani, anakijenga. Akisema nitakisimamia kitu fulani, anakisimamia. Na ameweza hata kuweza kurudisha nidhamu ya kazi na uzalendo katika kusimamia rasilimali za umma. Tunaona kwamba katika inapokuja swala lolote linalohusu rasilimali za umma ama maendeleo, amekuwa hana mchezo na amekuwa hana masiala. Tunaona hata marafiki wake wa karibu wameweza kuwajibisha pale anapohisi ya kwamba wanakinzana na kile anachokiamini kinaweza kuwaletea Watanzania manufaa. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye tunapaswa tujivunie na tunapaswa tumtumie vizuri katika kipindi chake hiki ambacho anatuongoza kama Watanzania, kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo tunahitaji ili tuweze kuendelea iweze kukamilika, na tuweze kushirikiana naye na tuweze pia kumtia moyo, kwa sababu kazi ya uongozi ni ngumu. Tunajua yeye ni rais lakini pia ni binadamu kama sisi. Wakati fulani kutokana na makelele anaweza kataa kukatishwa tamaa, lakini kama tutasimama nyuma yake na ataona kwamba wananchi anaoongoza wanaamini kama vile anavyoamini, na tunampa imani yetu ya kwamba anataka kututoa pale tulipo, kutusogeza katika Tanzania ya maendeleo, anaweza kufanya makubwa zaidi haya anayofanya sasa. Kwa hiyo mimi binafsi napenda kuwaasa pia vijana wenzangu na Watanzania wenzangu tushirikiane naye na tuhakikishe ya kwamba tunasimamia rasilimali zetu, kwa sababu hata anavyosema kwamba Tanzania si nchi maskini, ni kweli ya kwamba Tanzania tuna rasilimali zote ambazo tunahitaji ili tuweze kuendelea. Tuna madini, tuna mbuga, tuna vyanzo vingi, ni wazalishaji wa bidhaa za kilimo. Nikikupa mfano, kuna nchi kwa mfano kama Denmark. Denmark si wakulima wakubwa, lakini tu wanachakata bidhaa ghafi za kilimo ambazo zinatoka maeneo kama ya Afrika na wanaziuza kwenye masoko ya Ulaya. Ni nchi tajiri leo, tunapokea misaada kutoka Denmark. Na kama unakumbuka walisha kuja kama nchi wahisani wakaanzisha Danida kwenye vyama vya ushirika vinavyolima kahawa ili tuweze kuzalisha kahawa ghafi na chai ghafi kuweza kuipeleka kwao ili waweze kuuza kwenye soko la Ulaya. Kwa hiyo ni zamu yetu sasa, na ndio maana rais mara zote amekuwa akituasa kwamba tumelaliwa sana. Sasa ni zamu yetu kuhakikisha tunazalisha bidhaa ghafi, tunazichakata wenyewe, tunapeleka bidhaa ambayo imekamilika kwenye soko ili tuweze kunufaika, kuanzia mkulima wa chini, mtu wa kati na hata serikali. Na ndo nchi zingine zimeweza kuendelea hivyo kwa kuwa na uchumi wao wa viwanda kwa kuchakata malighafi zao. Tuache kuwa na mtazamo ya kwamba lazima sisi tuzalishe tu malighafi na kuzipeleka Ulaya. Maendeleo yako hapa hapa Tanzania kwetu, kama tutasimama na kuamua na kusimama na viongozi wetu na kuwa na dhamira ya dhati.